Changamoto ndani ya klabu ya Aston Villa zinaendelea kwa Mtanzania Mbwana Ally Samatta, kwa sababu tetesi za soka barani Ulaya watu wanaendelea kukamilisha usajili wa vilabu tofauti tofauti kwa kuwanyakua pia wanasoka tofauti tofauti, na ingizo jipya tumelishuhudia siku ya leo baada ya klabu ya Aston Villa kukamilisha uhamisho wa mshambuliaji kutokea klabu ya Olympique Lyon. Namzungumzia Bertrand Traore ambaye alihamia kwa ada ya paundi milioni 17, lakini kwa sasa hataruhusiwa kucheza kwa sababu ana majeraha ya goti mpaka ufikapo mwaka 2021 kwa mujibu wa maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Aston Villa Dean Smith. Leo Aston Villa wamekamilisha dili la usajili kwa mshambuliaji mwingine, na mpaka sasa mwanamichezo, kuna washambuliaji watano kwenye klabu ya Aston Villa ambao wote wanawania namba moja. Wa kwanza tunaweza tukamweka huyu hapa Bertrand Traore, lakini pia amesajiliwa Ollie Watkins kutokea Brentford, lakini pia kuna Mtanzania Mbwana Ally Samatta, lakini pia kuna Keinan Davis pamoja na Wesley ambaye anatarajia kurudi hivi punde baada ya kukaa majeruhi kwa muda mrefu. Ni miezi 8 tu ambayo Mbwana Samatta ameweza kukitumikia kikosi cha klabu ya Aston Villa ambapo alitokea KRC Genk nchini Ubelgiji. Lakini pia kuna stori za usajili tofauti tofauti kwamba klabu ya Besiktas kutokea nchini Uturuki, klabu ya Fenerbahce, klabu ya Galatasaray ni moja kati ya vilabu ambavyo vilikuwa vinatajwa ambavyo vinataka kuwania saini ya Mtanzania Mbwana Ally Samatta. Na changamoto zinaendelea kuwa kubwa klabuni hapo kwa sababu washambuliaji bado wanaongezeka. Je, mwalimu Dean Smith ameona nini hapa? Je, anataka kuanzisha kikosi cha 4-4-2 waanze washambuliaji wawili kama ambavyo alikuwa anafanya mwalimu Sir Alex Ferguson, kama ambavyo alikuwa anafanya Unai Emery alipokuwa klabu ya Arsenal? Lakini pia itakuwa ni changamoto kubwa kwa wachezaji wote watano ambao wanawania nafasi moja. Lakini kwa Mtanzania Mbwana Ally Samatta bado ngoma inaonekana kuwa ni ngumu kwa sababu hajacheza muda mrefu kwenye klabu ya Aston Villa na bado washambuliaji wanaendelea kuongezwa klabu ya Aston Villa. Lakini pia hatujafahamu dirisha kubwa la usajili kama likifungwa, Aston Villa watakuwa wamesajili wachezaji wangapi, washambuliaji watakuwa ni wangapi, magolikipa watakuwa ni wangapi, kwa sababu wachezaji tofauti tofauti wakiwa wamesajiliwa, Bertrand Traore, Ollie Watkins, lakini pia wamesajili Martinez kutokea klabu ya Arsenal, golikipa huyu ambaye ameonekana kufanya vizuri pia katika msimu ambao umepita wa EPL na mashindano tofauti tofauti. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana pia kwa Mtanzania Mbwana Ally Samatta. Je, ungekuwa ni mtu wa karibu sana na Mbwana Samatta, ungemshauri nini kama Mtanzania, kama mpenda soka? Aendelee tu kupata changamoto hapo Aston Villa au akatafuta changamoto nyingine nchini Uturuki, kwa sababu klabu kama Besiktas, klabu kama Fenerbahce pamoja na Galatasaray zinatajwa kwamba wanamtaka huyu Mtanzania mwenye umri wa miaka 27 Mbwana Samatta kwenda kukitumikia kikosi cha Besiktas, Fenerbahce pamoja na Galatasaray. Hiyo ni story kwa upande wa klabu ya Aston Villa. Lakini pia nayo story nyingine kumuhusu beki wa klabu ya Norwich City, bwana kijana huyu Aaron ambaye amefanya vizuri pia katika msimu ambao umepita wa EPL. Ni moja kati ya mabeki ambao walikuwa wanatajwa na klabu kama Manchester United, lakini ilifikia wapi hatufahamu hizi story ziliishiaje bwana kwa Manchester United, ila walitaja ingizo la jina lake hapa kwamba Aaron huenda akatua Manchester United, lakini story zilipoishia watu wengi hawakufahamu. Lakini zilikuja kuibuka story nyingine kwamba klabu ya Barcelona inataka kuwania saini ya huyu kijana lakini kwa mkopo, na klabu ya Norwich tunafahamu kwamba imeshuka daraja msimu uliopita na sasa hivi iko Championship. Kwa hiyo wameweza kukataa dili la klabu ya Barcelona kumnyakua kijana huyu Aaron kutokea Norwich kuelekea klabu ya Barcelona kwa mkopo. Je, ni kwa nini wamekataa ofa ya klabu ya Barcelona? Vipi, wamemuona kwamba Aaron huenda akaenda kupoteza kiwango chake na kupotea kabisa kwenye soka, na ndio maana klabu ya Norwich ikakataa kabisa hili dili la klabu ya Barcelona. Komenti yako ni muhimu mwanamichezo. Vipi hatima ya Mbwana Samatta? Aendelee kusalia pale pale kwa sababu washambuliaji wapo watano, aendelee kutafuta namba yake kwa usahihi au akatafuta changamoto nyinginezo, kwa sababu pia kabla hajatua Aston Villa kuna klabu kama Levante zilikuwa zinatajwa pia zinataka kumwania saini ya Mtanzania Mbwana Ally Samatta. Subscribe YouTube channel yetu uwe wa kwanza kupata story ya kimichezo ambayo nitakuwa nimekusogezea. Mimi naitwa Eid Mula, asante sana kwa Cheza Pesa. We out you.